Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Dua, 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 dua. Ukiona wewe ni mtu ambaye kwamba hauwezi kustahamili, Allah atakujibu. Dua hii ifanye iwe ni rafiki yako. This is my best dua, kwa sababu kwa dawa inataka sabra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda tu Ustadha, tukianza, naomba utueleze Ustadha Hafswa ni nani?
Mwanajaha Hafswa Diko almaruf Ustadha Hafswa almaruf Mama Khadija ama Ummu Khadija almaruf Ummul Masakin, Mama Dijo. Huyu ndo Mwanajaha Hafswa Diko ambaye ni ustadha, ni mwalimu, yani ni mshauri wa masala ya vijana na pia mshauri wa mambo ya ndoa na mwanafunzi bado wa elimu ya saikolojia. Huyo ndiye Mwanajaha Hafswa Diko. Naam.
Mashallah, wazungu angekwambia a woman of many titles. Bila shaka wewe ni mwanamke huyo. Labda tu Ustadha, ukitueleza tu jani yako kuanzia kwanza vile ustadha iko vipi?
Kama ustadha nilisoma Mahad Ummu Salama Kisumu. Mimi ni pioneer wale wa mwanzo Mahad ikianza. Nilipomaliza Mahad, Sheikh akanipa nafasi ya kufundisha pale kwa muda mfupi, kisha nikaolewa. Nimeishi Biafra kwa muda nikifanya dawa chini ya maji, yani at the same time nilikuwa mwalimu Jamia Masjid Nairobi. Kisha nikapata kazi ya ualimu skuli fulani maeneo hii ya Athi River. Nikawa na commit kutoka Nairobi Biafra mpaka Athi River. Ikawa ni uzito kwangu kama mama mke wa mtu, na pia nilikuwa na mtoto mdogo. Kuja mara tatu kwa wiki ni mbali masafa, na pia kwa upande ya mapeni pia. Na nikaja kujua kwamba kidogo elimu ya din Athi River iko chini, wana kiu ya kuijua dini. Sasa kuna mama mmoja ambaye nilikuwa nikimfundisha watoto wake ndani ya nyumba, akawa mara nyingi ananirai, ananiomba niwe nikija weekend ili niwafundishe wale watoto. Sasa nilipoona katika shughuli hizo kweli, nikashauriana na mume wangu, nikamwambia itakuwa ni vipi tukitafuta nyumba Athi River, kwa sababu yeye alikuwa akifanya kazi Mombasa Road. Akaniambia hamna tatizo, ikiwa bora kwangu mimi kikazi itakuwa ni sawa na we pia ni kikazi, fabiha wa neema. Tukahamia Athi River na that was 2007. Kisha nikaanza madrasa sasa ndani ya nyumba yangu na watoto watatu wa yule yule mama ambaye alikuwa nikiwafundishia watoto wake. Walipofika watoto 17, mwenye nyumba akasema, tafadhali mama, na hawa wenzetu rafiki zetu wasokuwa Waislamu wao wanaona kwamba kuna mambo mengine zaidi ya hapo. Kabidi tutafute nyumba, na ikawa ni uzito, manake sasa mimi sina pato lingine, ila pato ni madrasa na watoto wanalipa 500 peke yake, mume wangu ndo mwenye kufanya kazi. Lakini alhamdulillah yule mzazi akasema tutatafuta nyumba na mimi nitasaidia katika kulipa fees, kukulipia rent. Tukatafuta nyumba room moja, tukagura madrasa sasa. Na bado hapo mume wangu yani support ananisaidia kulipa hiyo rent na yule mama pia. Manake fees ya 500 na tayari watoto wale ambao wanaweza kulipa, naweza sema ni kama walikuwa watoto watano tu. Ilikuwa bado haitoshi. Kwa muda tukawa kwa rental, na baada ya mwaka mmoja nikaja kuona kwamba kuna mambo mengi ambayo kwamba kuwafundisha tu pale madrasa haitoshi, hawa watoto wanahitaji mwelekeo zaidi.
Kwa hivyo ulianza na watoto kwanza?
Nilianza na watoto tu kwanza. Na walikuwa watoto na weekends mama zao wanakuja Sunday, Saturday siku moja tu kwa wiki. Kwa hivyo wamama pia wana.
Na hiyo wamama wewe ndio ulikuwa unawaambia, unawashawishi ama ni wao wenyewe walijiona wenyewe?
Mimi ndo ambaye nilikuwa na washawishi, kwa sababu yule mtoto utampa homework, akienda nyumbani ameandika alifu, umemwambia irudile ile alifu, atarudi naye kitabu hajafanya homework. Umemwambia dua asome nyumbani au umemfundisha kutawadha, akirudi nyumbani hajafanya. Basi nikaita mkutano ya kina mama, kuna pengo, lazima wamama pia wasome ili wajue ni vipi wataweza kusonga na watoto wao.
Na hapo ndio safari yako ya wewe kuwa na madrasa hii ya Ulumuddin ilivyoanza.
Hapo ndipo nilipoanzia.
Sasa naomba utuelezee ilianza mwaka gani mpaka sasa kufikia sasa.
Toka 2007 mwezi wa 8 mpaka Disemba nilipopata watoto wengi, ndipo tukatafuta nyumba nje sasa. So madrasa ikawa ni yenye kujulikana 2008. Kwa sababu ile tulikuwa tukifanya naweza sema dawa siria kisirisiri kama mtume.
Kabisa.
Kisha sasa hapo hapo mama wakawa wanakuja kusoma na watoto wao wanakuja weekends, wa mama weekdays. Walipoona ile kweli siku moja peke yake Saturday haitoshi, tukafundishana mambo ya kuswali, kusoma hivyo hivyo, mama wakiongezeka kidogo kidogo mpaka ilipofikia wakati sasa tuhitaji nyumba kubwa. Tukatafuta nyumba two rooms sasa, na alhamdulillah pia mwenye hii nyumba alikuwa ni Muislamu, akakubali akasema mwaweza mkajenga pia temporary. Sasa zikawa madrasa ni classes 3, watoto washafika 50 na zaidi. Sasa walipofikia hapo nikaona wanahitaji mwelekeo zaidi, ndipo nikaanza kuanzisha 2008 mwisho tukafanya the first seminar ya wasichana pale kwa ile two rooms yetu na tent tukaweka nje, tukawa na wale wale watoto wetu wa madrasa na wa kutoka nje wakawa wanafunzi 53.
Hiyo hiyo nyumba alikuwa mnafanya.
That was 2008 mwezi wa 8. Kisha the same same 2008 December sasa kukawa na kiu tukafanya, lakini siku za mwisho tukarealize kwamba wengi wanataka kujiunga ama kuleta watoto wao wasome.
Yeah. Sasa watu waliona umuhimu.
Nikaenda Star Sheikh tukawaomba nafasi, wakasema watatulipiza kiasi fulani, wakakubali, lakini wakasema mwaka huu hatuwezi, labda kwa mwakani. 2009 sasa tukafanya Star Sheikh kuanzia 2009 mpaka 2013 Star Sheikh, alhamdulillah, Allah muhifadhi Mr. Babu na mke wake, kwa sababu walitupa nafasi, nikawa nafanya hizo shughuli pale, sisi hatuna sehemu kubwa. Na baada ya hivyo ikawa natamani sasa nifanye ya wakina mama, lakini hatuwezi huko. So 2014 tukafanya the first seminar ya wakina mama kwa muda wa siku 3. Kumbuka hiyo ya watoto wa kike ni siku 10. Watoto wanakuja, wanasoma, wanalala, wanakula, basi. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotupa tawfik kupitia hiyo semina ya mama ya 2014 ilifana sana, na kuna baadhi ya mama ambao walihudhuria pale, walipoona matunda ya pale wakasema, ustadha, kwa nini? Kwa sababu kulinyesha siku moja, mtihani ya Allah, matope, kila kitu, ilibidi tusimame the whole night mpaka mvua ilipoisha ndio akaweza kulala. Sema ustadha, Allah kitujalie tukipata mahali tutajenga. Na pia nikatembelewa na al-akh, Allah muhifadhi, alipotembelea madrasa yangu kuona zile shughuli tunazozifanya, akasema, ustadha, niko tayari, msaada ambao kwamba ungependa kutoka kwangu nitafutie. Ukipata chance unairukia. Nikamwambia my friend, iko pap pap nini, natafuta sehemu ambayo kwamba nitakuwa maalum. Alhamdulillah kwa kile ambacho kwamba tulikuwa tumeweza kusave na mume wangu. Kwanza nakosea, tukiendelea ni vipi madrasa ilikuwa ikisurvive. Mimi nilikuwa mwalimu, nimekuwa mwalimu skuli IRE and Arabic.
Wafundisha. Oh, mashallah. Ndio.
Kisha kwa muda fulani nikaja nikawa principal na nikatoka ile skuli nikaenda skuli nyingine, na at the same time nafanya counseling colleges nyingi tofauti. Na sasa hayo hizo shughuli zangu za kutafuta riziki katika njia zingine, ilibidi nitafute mwalimu nimweke pale madrasa ili nimlipe mwalimu na pia madrasa tuweze kulipa rent tukiendelea.
Huku na huku. Na wewe ukiendelea.
So mshahara wa mume wangu, mshahara yangu kidogo ile tunabambanya baba na mimi pia mfanye biashara kimpango.
Kabisa, mwanamke kujituma. Aha.
Sasa ndio tukaweza kufikia pale. Sasa alhamdulillah tukaweza kupata hii sehemu 2014, na kwa uwezo wa Allah wamama wale ambao kama vile umeona wamekuja ijtimai siku zote wakiona kile tunachokifanya, nasema ustadha, tutasimama na wewe pale tunapoweza.
Kweli. Naona chini.
Tukaanzisha WhatsApp group nao. Baada tushajenga temporary madrasa, twasoma, wamama wanasoma na semina yetu tuendelea kufanya. Sasa siendi kuomba mahali, siendi stasha lakini tumesettle.
Sasa uko mahali kwako kwa sababu ulikuwa ushapata kiwanja.
So wazazi wakasema, ustadha, what you are doing Ni kitu muhimu sana. Tutasimama pamoja tuone ni vipi tutafanya. Tuelezee plan yako. Kisha tukazungumza na mume wangu, tukaelezea plan, tukafungua WhatsApp group, wale wamama wa madrasa pamoja na wale wanaokuja na wanafunzi wangu jamii na sehemu tofauti. Ikawa every Thursday wanatoa 200 shillings every Thursday. Sasa hii mjengo ambao kwamba unaona imejengwa na 200 shillings, sio mamilioni.
Umoja wa mama.
Umoja wa wamama. Tukitembea pamoja, ile elimu ambayo kwamba tuna na experiences ambazo kwamba tunabadilishana, tunazidi kupeana moyo. Kwa hivyo wale ambao wamama ambao wamekuja Ulumuddin kusoma, akitoka na kuwa ni ambassador Ulumuddin, anakwenda pahali asema, jamani, twajenga pahali, sisi tuna kibanda, nimesoma nimefikia hapa basi.
Kweli anaenda kufundisha. Ndio. Kwa hivyo ilikuwa word of mouth.
Na watu wakawa ni wenye kutoa mchango wao. Sisi huku pia bado tukiendelea kikazi pale tunapoweza, tukaweza kujenga na tukafikia pale tulipo. Na alhamdulillah baada tumepata mjengo, kwa sababu ilikuwa ni katika ndoto au visions tulikuwa nazo na mume wangu, isiwe ni madrasa tu, lakini Ulumuddin iwe a home away from home, iwe ni nyumbani kwa mtoto yeyote akija anajua nikimpata ustadha, sijampata ustadha Hafswa, nimempata mama. Na teenagers wakija sema nimepata rafiki, nimepata mtu ambaye naweza kumuelezea nielewe mambo yangu. Mama akija sema mimi naweza nikajielezea na rafiki. So wasiangalie tu yule ustadha peke yake. So alhamdulillah ndio tukaweza kuleta hizo empowerment programs, kama apart from kusoma dini peke yake, waweze kujitambua wenyewe kinafsi yao na wajikubali. Hizo counseling sessions na computer classes, tailoring classes, cookery classes na taekwondo, kwa sababu hii mambo ya watu kuchapwa chapwa bila sababu lazima wamama pia watafute option.
Kabisa, lazima wamama pia wawe. Na labda ustadha tu nikuulize, ni kitu gani ambacho ulifikiria wakati ukija na hizo curriculum activities, ambao mtu asione tu mnasoma dini peke yake, kumbe kuna mambo mengine apart from dini pia inaweza saidia watu pale nje?
Aha, mimi mwenyewe binafsi nilichukulia nilipoolewa, baada nimetoka Mahad kisha nikaolewa, nilikaa kwa muda sijapata mahali ya kufundisha. Kisha nilikuwa na azma ya nimeisoma ile dini, lakini si kwamba nilitaka tu kuwa ustadha. Kuna kitu ambacho kwamba nilikuwa nikikitaka, my profession as a person, a career that I wanted. Sasa as a person nilikuwa nataka kuwa CID nikiwa high school. Kidogo kidogo baada nikimalizia malizia nataka sema hata nikimaliza mahad nataka kujua kwa nini watu wafanya makosa, kwa nini watu wana commit suicide, kwa nini watu wanafanya hivi. So yale maswali niliokuwa nayo, kwa nini shida haziishi, kwa nini maskini wanaendelea kubaki maskini, kwa nini matajiri wanaendelea kuwa matajiri tu, na sisi ambao hatujielewi sisi ni maskini au sisi ni tajiri tupo tu. Kwa hivyo nikiweza kujielewa mimi Hafswa, nitajua ni kitu gani ambacho kwamba nakitaka kwa maisha yangu na ni kitu gani ambacho kwamba nitakifanya niwe na furaha.
Ndio hapo ukaenda kusomea psychology.
Nikasoma psychology sasa, nikajielewa, nikasema kumbe pale nilipo hata nilikuwa naenda mbali sana, yote ambayo kwamba nataka katika maisha iko pale ndani ya Quran. Sasa nika implement mimi mwenyewe baada ya kujijua ni kitu gani ambacho kwamba nakitaka. Na nikajua kuna wale ambao unajua as a teenager, kwa sababu nimemaliza mahad nikiwa still a teen, 19 years, unaona bado hujui ni nini unataka.
Ndio.
Nataka niwe ustadha, lakini nataka at the same time nilikuwa actress, shule kuna matrofi, nikiact, nikilia, nikiimba, hizo zote. Sijui ni talent, sijui ni kitu gani. So at the same time nataka nitafute kazi ambayo sijui nataka kazi gani, lakini naona pale nilipo sina pato la kila siku. Nikiona kwamba kuwa ustadha haitonitosheleza, nitakuwa najua dini ni yangu tu mimi peke yangu. So ile mkanganyiko ambao nilikuwa nao mimi mwenyewe, nikaja kujielewa ni kitu gani ambacho kwamba ninakitaka. Kweli nimesoma mahad tailoring, lakini nilikuwa naona tu ni kwa sababu ni compulsory, haina umuhimu yoyote. Oh, nikakumbuka kumbe ile elimu nilikuwa nayo, mume wangu akaninunulia zawadi ya machine kwa sababu alikuwa anajua najua kushona, lakini napuuza kwa sababu nilisoma kama msichana, unajua unasema tailoring is for failure, kwani nitakuwa fundi? Nikijisahau kwamba kila siku mwenye kuvaa anahitaji fundi. Ehe.
Na umekuwa ustadha kwa miaka mingapi?
Kutoka 2003. Alhamdulillah, that is how many years, fanya hesabu. Nikaona hizo skills ni muhimu na machine kwangu ndani ya nyumba, madrasa watoto nikawa nawashonea uniform, Wale wakina mama nawaambia tutavaa jalbab, si kwa kusema tu, wajua wanajua jalbab lazima uende Eastleigh, it's expensive hapa Athi River. Tuweza kukata za leso tukavaa, bora tuwe na hijab. That's how I started na with one machine yangu. So nikitoka ni ustadha, mama anasema unajua hizi leso nini, leso inakusumbua ukifunga ukijisumbua, ngoja tushone nguo ya swala. Hivyo ndio vile tulivyoanza. Hasa na nikaona kwamba kwa madrasa nikileta hii elimu ya wamama kusoma, wamama wasikae tu ndani ya majumba au watoto wa kike ambao wamedrop shule, hana kitu cha kufanya nyingine. Hapo ndipo nikafikiria kuanzisha at least tuweze kuwa na kitu tunafanya.
Kwa hivyo mko na computer classes?
Tuko na computer, tuko na artwork. Hiyo artwork wamama tunashona beads kama hizo flower vase, ile pale juu, hizo for decoration.
Mashallah,
Tunashona mats kama hizi ya mazulia ya mlango ya ukuta, so decoration ya kila kitu saa kama hiyo tuna decorate hivyo.
mazulia. Mashallah.
Na pia hivyo kushona, kama umeona wasichana wameshona hizo covers za mashaf, nguo za swala, vitu ambavyo kwamba ni vitu simple you can get, si lazima uende mbali, unayo tu wewe pale ndani ya nyumba. Ushona curtains, pillowcase, tukapata order kwa watu. Idi mwezi wa Ramadhani hii aja, alhamdulillah, sisi tuko hot cake, tupeni oda za buibui, msitafute mbali.
Pesa hizo bado mnajisaidia na
Yule mwenye kushona anajisaidia na the same time inasaidia Ulumuddin, kwa sababu tutasema tukinunua material tutamlipa yule mama ambaye badala aombe atapata pesa ya leba, na material tukishatoa ile ambayo kwamba itabaki itaingia kwa Ulumuddin kiti, itakuwa ni yenye kufanya services ya ile machine na kuwasaidia.
mashallah. Yake mwenyewe anajisaidia.
Tukaona kuna digital life. Wamama wanalalamika, mume wangu mimi sijui kusoma message nini, tutawafundisha. Kuna nyingine ambaye hauja future kwa sababu haipo. Tuko na English classes kwa wale ambao kwamba hawajasoma. Tuwafundisha wakina mama hesabu na English. Hata wale ambao kwamba wali drop skuli. Biashara yake akiuza kahawa yake pale barabarani ajue kuhesabu pesa zake. Kama ni kizungu tu ndo matatizo kwa sasa, message aha, Ulumuddin nimekuletea. Utakuja usome kizungu ile kipindi ukielewa. Akitoa mawaidha pale Mufti Menk hajui Kiswahili lakini wapenda mawaidha yake, angalia tu. Kwa hivyo wamama pia tunawazindua ambao wamedrop ama ashaolewa amekata tamaa. Anasema mimi sikusoma, that is why. Hapana.
Sina kitu ya kufanya.
Sasa atasoma hiyo na itamsaidia yeye mwenyewe na pia atamsaidia mtoto wake, manake wengine hata mtoto ana barua nyumbani ama simu anamwambia mami, hizi ni notes za shule, hajui kile kinaendelea.
Na wenyewe wanakuambia charity begins at home.
Sasa akielewa atamsaidia yule mtoto wake.
Hiyo ni kuempower wanawake vizuri. Na ustadha, najua wewe uko na ni mtu wa shughuli nyingi. Je, unatumia wakati wako vipi na familia yako?
Alhamdulillah, mimi nachukua, yani nimejaribu kujipanga ambapo wakati ninapohitajika kuwa mke nitakuwa mke, nikihitajika kuwa mama, watoto wangu wanaponihitaji mimi ni mama, na mujtama unaponihitaji sasa pale ni Ustadha Hafswa. Shughuli zangu nitazifanya, lakini najaribu nisiwe yenye kuvuka mipaka ya dini nikajisahau nikasema kwamba mimi ni ustadha sana au mimi ni kama ulivyoambiwa Ummul Masakin, kwa hivyo mimi ni hivyo tu, Mother Teresa ni huko huko tu, kisha ya muhimu pia ninasahau. Kwa hivyo kama kwa siku nikienuka asubuhi 6:30 nikiingia madrasa na mume wangu alhamdulillah tutafanya pamoja pia, akatoka, tutaingia madrasa, tutafundisha mpaka watoto watakapochukuliwa mtoto wa mwisho saa 8.
Mchana.
Tushaswali ehe. Nikija lakini nikienda nishajipanga, kuna lunch, kuna supper, sorry lunch twala hii nimejitayarisha. Nikija sasa nikavuka huku nimekuwa mama. Hizo ni siku za madrasa. Mama nitapika, nitafua watoto, nitawasonga waende skuli, lazima maisha itaendelea. Ikiwa ni mahad nitaingia lessons zangu, nyumbani nina mahitaji yangu. Sisahau mimi ni mwanafunzi bado naendelea kusoma.
Bado unasoma?
Kwa hivyo nina time ambayo kwamba lazima niende darasani.
So lazima ubalance wewe kama ustadha, wewe kama mama pale nyumbani na wewe kama mwanafunzi.
Kama dai tena na kama mwanafunzi. Dai mlinganizi huko nje. Kumbuka madrasa naweza sema iko karibu na nyumbani, ni muda tu. Sasa kama dai ulinganizi ambao naenda, fa mathalan nafundisha jamia ama counseling, nimeenda skuli tofauti. Kwa hivyo lakini yote nimejaribu kwa uwezo wa Allah kupanga ili nisije nikakosea pahali, lakini mchezo huo naucheza sawa sawa.
Labda utueleze changamoto umezipitia ni gani na gani?
Changamoto ya kwanza ambayo kwamba nilipata mwanzo nikianza kufanya dawa, one, age. Nasema alhamdulillah community wana ile mentality kwamba kuna ujumbe fulani ndio uweze kufikisha mpaka uwe na Misconception mpaka uwe na umri fulani. Sasa nilivyoanza dawa nikiwa mdogo, nilikuwa napitia ile changamoto ya kwamba atatuambia nini huyu, na wale ambao kwamba tayari wamenizidi kwa elimu na wamenizidi kwa umri wako mbele, waona kwamba huyu kwanza alisoma wapi, aweza akasema nini, mtoto mdogo huyu. Sasa utapata hiyo inakurudisha nyuma. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo nimepata ni ile, huyu ni mwanamke, aweza akafanya nini? Kwa nini ashindane na wasomi ambao walitangulia? Hii dawa itaki machezo. Huyu mwanamke haielewi kama ni mwanamke waqarna fi buyutikunna, ikiwa ni dawa inafaa afanyie ndani ya nyumba yake. So ama nimeenda pahali au najaribu kuzungumza na wamama au najaribu kuwazindua, kuna wale ambao kwamba wanachukulia hii amesema ustadha au amesema sheikh fulani. Ustadha atawaambia kwa sababu wanawake mawazo yenu ni sawa kama wanawake. So ile kuchukuliwa wewe ni mwanamke, ujumbe unaofikisha haina umuhimu, au yule unayemfikishia anavunjwa moyo kwa mwingine, amefika wapi? Na yeye ni mama, anajua nini? Anajua nini kuhusu ulimwengu? Sasa mwanamke part of me. Then another challenge ni hiyo kwamba sponsors ama wadhamini. Kufanya kitu kama hicho, watu wengi wanafikira kwamba nisipopata sponsor ama mdhamini siwezi, hiyo dawa siwezi kuifikisha kisawasawa. So kwangu mimi ilikuwa ni changamoto, najaribu ndio, kwa sababu sijui kuomba, naweza sema maumbile yangu nataka nijitafutie, na nikifikia kuomba, yani angalau wewe naye kuomba uone kuna kitu ambacho kwamba nimekifanya. Sasa utapata it was so hard, eh? Lazima ning'ang'ane, nitafute, nifikie, nikwambie hapa rent yangu ni 5,000 na mimi ni 3,000, nisaidie 2,000. Hapo utaweza kunipata. Sasa utapata na overdo or I overwork kwa sababu nataka hiyo dawa iweze kuendelea. Au the same thing na center yangu najaribu kwa sababu sina sponsor, sina mdhamini. Na wengi ambao kwamba najaribu tu kuwasaidia au kuwanyanyua ni wale ambao pato lao la kila siku ni kidogo, wasiojiweza kwenye mujtamaa. Sasa wao kwanza napata changamoto kwao wao kuelewa kwamba sina, wajua wazi kwamba Hafswa siku zote anayo, na ikiwa yeye hana, ana njia ya kupata.
Anazo.
Kwa hivyo utapata ni msukumo ambao wao ni fikra zao sikosi, wananiangalia mimi. Na the same time kunao ambao kweli wanajua unahitaji, lakini wanasema mpaka tutafute. Hazungumzi na maanisha nayo. Ona, hiyo ni changamoto. Kuna ile ubinafsi, una principles zako hutaki kuvuka, na the same time dawa ya kuhitaji lazima uangalie. Sasa changamoto ya hiyo labda pesa ama udhamini au vyovyote vile. Hiyo ndo sababu nikasema na jaribu saizi najibidisha tuweze kupata income generating activities ambazo kwamba itaweza kusustain sisi wenyewe bila kutegemea wasaidizi ama wadhamini.
Zitawaletea pesa.
Changamoto nyingine ni hiyo kama center, serikali, lakini alhamdulillah nimejaribu, I'm clean, niko na makaratasi zote na yale tunayofundisha sijifichi kwa sababu nimejaribu kufuatilia, iko wazi.
Kweli. Naam, unaweka wazi.
Na kila mara serikali watafuatilia, wataangalia, utafutwa mienendo yangu na kila kitu. Na huko kutafutwa sana utapata kuna baadhi ya watu ambao wanajitenga kwambia ukifuatana na Ustadha Hafswa na wewe utaonekana, utaingia kwenye serikali itakuwa ni yenye kufuatilia. Sasa utapata hiyo you lose friends because of your da'wa activity and all that. It's a challenge. Na another challenge now kama mama na kama dai. Fa mathalan saa hizi shughuli zinaendelea. Lazima ugawanye akili yako. Watoto wako wananihitaji, lazima maisha iendelee huku nyuma na lazima dawa niifanye. Nitafanya vipi ili niweze kubalance? Siwezi kubalance 50-50. Najaribu sasa inakuwa ni challenge.
Wajikaza.
So utapata by the end of the day wakati mwingine nimechoka akili na mwili.
Naam. And how do you overcome hizo challenges zote, changamoto?
Alhamdulillah, kwa sababu siku zote ninaamini Mungu amesema intansurullaha yansurukum. Maadamu hii dini ninafanya si dini yangu, ni ya Mwenyezi Mungu. Allah ndiye ambaye kwamba ananinusuru na hunipa hiyo nguvu. Naweza kuwa hata kama nimechoka ama ile unarudi nyuma umevunjika moyo, wakati mwingine watoto hawalipi fees, walimu hawana mshahara, bills zimekatwa, hakuna kila kitu, nasema inakuwaje? So one, Allah kila siku nionyeshe ikiwa wale waliotangulia kazi ya Mungu si hivi. Sasa Allah ananipa that, bado ananionyesha reasons. You have a reason to move on. Na pia mume wangu support, alhamdulillah. Pamelemewa yeye pia atatafuta, unajua ile kuelewa, semi wewe umevuka sana mpaka, lakini alhamdulillah tumeweka vichwa vyetu pamoja. Ataona kama mama utaplay. Wakati pale mwanzo kabla ya kujicommit sana ilikuwa meals zote lazima nipike mimi yeye ale, lakini kwa sasa amekuwa flexible na yeye pia. Sasa hata Taweza yeye ile ataweza kupika, ananisaidia kupika, na ikiwa mtu msaidizi atanisaidia kupika pia atakula.
Na yeye atakusaidia. Mashallah.
Bi maana ile support yake inanipa nguvu. Kisha sisters, hasatan nasema wale sisters ambao tuwaita Ulumuddin Sisters Project. Kuna group ya WhatsApp. Alhamdulillah, the sisters. To a point hata wao nikiwaambia jamani, nina mtoto hapa hana uniform.
Naam.
Mtu atasema ustadha, tutanunua uniform. Naishiwa na chokaa leo.
Kwa sababu umewasaidia na wao pia wanataka kusaidia.
Mimi kujiunga katika Ulumuddin si sasa. Mimi nimejuana na Ustadha Hafswa toka 2005.
Kwa kusema kweli, nilivyomjua alianza mbali sana.
Nimemchukua kama my mentor, my sister, my mother in deen. Nimeweza kuendelea na kupita katika milestones mingi sana na kuweza kuanza kusoma Quran.
Amepita katika misukosuko mingi, majaribio mengi, maudhi mengi, mpaka akafikia hapo alipofikia sasa.
What I've learned is
Hakuna limit
Kwa hivyo kama mwanamke hafai kukata tamaa. Mwanamke unafaa kuwa mwanamke ngangari.
na hakuna uzee katika dini, hakuna uzee katika elimu.
we need to empower each other.
Naomba kina mama mule nje waweze kujiunga na vikundi vya iman, vikundi vya kujifunza, vikundi vya kusoma.
Kwa sababu maisha ya wanawake kwa ujumla iko na tatizo.
The world is changing and we are moving towards different direction. It is not guaranteed that you will graduate and you'll get a job. But when you have your skills, your skills can help you anytime, anywhere.
La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Rehma ya Allah usikate nayo tamaa. Usimpimie Mwenyezi Mungu timing. Allah anajua ni kitu gani ambacho kwamba ni kizuri kwako. Mwanamke ni sisi ambao kwamba Allah mpaka ametuwekea sura nzima, sura ya wanawake, bimaana kuna vitu ambavyo kwamba tuweza kufanya ni sisi wenyewe bado hatujajiamini na tumekata tamaa. Kuna kile ambacho kwamba Allah amekuwekea pale ndani, there is that unique thing in you. You're capable of something. Usilale tu ukiongoja miujiza itakuja. Toka. Na siku zote Hafswa anasema toka ukasome. Jijue wewe ni nani. Karibu Markaz Ulumuddin uweze kupata personal development, tuweze kukupatia elimu ambayo itakuzindua uweze kujinyanyua. Na kuna kama moto yetu tunasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, atakuwa sawa yule anayejua na yule asojua. Kwa hivyo ukiwa ni mwenye kutafuta ilmu ukaweza kujua yale ambayo kwamba unaweza fanya, kosa liko wapi, utalirekebisha vipi, hutokata tamaa. Na usijione kwamba wewe ndio ambao kwamba umeandikiwa shida au matatizo. Hapana. You can be anything that you want to be as long as umejibidisha na Allah akakupa taufik. Simama na Allah na kile ambacho kwamba kimejificha yaweze ikatoka. Tangamana na watu, jua uzuri wako na udhaifu ulionao, na wapi unaweza ukavuka mpaka na wapi hauwezi, lakini waweze ukafika pale unapotaka kufika kwa uwezo wa Allah na bidii ulionayo. Mwanamke ni bidii.
Kabisa. Mashallah, shukran sana ustadha. Wallahi ilikuwa siku nzuri, mwenyewe pia nimefurahia kuwa hapa. Na endelea kufanya vile ambavyo fanya na Allah atakuzidishia na atakupatia mengi zaidi inshallah. Naam, ni Ustadha Hafswa huyo ambao amekuwa ustadha kwa miaka 16. Na si ustadha tu, ametoka katika dini na pia kujitafutia katika dunia, na pia bado anaendelea kuempower wanawake pale nje. Na kama alivyosema hapo awali ni kutokata tamaa. Toka nje, jijue wewe nani, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia milango zaidi. Kipindi ni Kulichele Wanawake, mimi nafahamika kama Rukia Muhammad. Kama kawaida yetu, hashtag ni marufuku kukata tamaa. Hadi juma lijalo inshallah. Masalam.
Jambo la kwanza ni kwamba mke wako ni kama ni support yako, ni uti wako wa mgongo. So usipo support, hakuna vile utafaidi katika maisha. Hakuna vile utafaulu katika maisha. So tunavyosema maisha ama ndoa ni game ya watu wawili. Si mtu mmoja akiwa hawezi kuperform vizuri katika ile game, ile game itakuwa successful. Lazima wajitolee waweze kuwasaidia wake zao. Utakuta kwamba nikaa after a few months nikaa imevunjika.